Pitieni kipindi kwenda hanimuni,
Kwa kipindi cha raha, utulivu na maelewano,
na maneno mazuri
huitana ndani
dali marahani,
kadha na
na maneno mazuri
huitana ndani
dali marahani,
kadha na binti.
Hizi salamu ni za kwenu wanandoa, ni lazima hizi shahada kuzifahamu. Ni utoto wa ndoa, ujana kadha uzee, na sisi Ajmaz kuwakumbusha ni wajibu.
Ujana wa ndoa mbele yake hapo hufuatia.
Hichi ni kipindi badala utoto wa ndoa,
Wachatambuana wanandoa shaksia zao,
na kutambuana kwa udhati matarajio,
mke na mume huwa
wameshazoeana
ndani ya nyumba nguwa,
kuanza kulumbana,
mke na mume nguwa
wameshazoeana
ndani ya nyumba nguwa,
kuanza kulumbana.
Hizi salamu ni za kwenu wanandoa, ni lazima hizi shahada kuzifahamu. Ni utoto wa ndoa, ujana kadha uzee, na sisi Ajmaz kuwakumbusha ni wajibu.
Uzee wa ndoa mwisho wake huwa ndio kina,
Huwa ni tayari majukumu ya kuoleana,
hapo familia nyingi sana huanza migogoro,
hadi kufikia hatua ndoa kuvunjika,
ama wao huishi
kwa ajili ya wana
wanachokiogopa
maneno ya waja,
ama wao huishi
kwa ajili ya wana
wanachokiogopa
maneno ya waja.
Hizi salamu ni za kwenu wanandoa, ni lazima hizi shahada kuzifahamu. Ni utoto wa ndoa, ujana kadha uzee, na sisi Ajmaz kuwakumbusha ni wajibu.
Yatulazimu wanajmazi hizi shahada kuwachambulia.
Yatulazimu wanajmazi hizi shahada kuwachambulia.
Tatu hatua za wanandoa hizi lazima tazipitia.
Yatulazimu wanajmazi hizi shahada kuwachambulia.
Yanza utoto.
Tambuana hapa huanza kukwaruzana.
Tulazimu wanajimazi, hizi shahada kuwachambulia.
Mwisho mzee katika ndoa, hapo kuishi kwa kisawana.